Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 2 ya mwezi Juni mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne.
Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa, usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya kihistoria Rais Samia kukutana na Putin Urusi kujadili biashara, nishati, kilimo. Habari katika ukurasa wa 20. Serikali yatoa agizo bilioni 51 malimbikizo ya mishahara. Habari katika ukurasa wa 7. 246,197 wachaguliwa kidato cha tano vyuo vya ufundi. Habari katika ukurasa wa 7. Wanne wafa ajali nyingine Mbeya. Habari katika ukurasa wa 4. MWIGULU afyatua watumishi wizi wa milioni 500 Manyoni. Habari katika ukurasa wa 7. Dr. Gwajima aja kivingine malezi, ataja mikakati sita mambo manne utekelezaji wa dira 2050. Watoto 6182 waokolewa mitaani. Wabunge wataka mmomonyoko wa maadili iwe ajenda. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makonda eleza tija kongamano la Kiswahili Ufaransa. Habari katika ukurasa wa 4. Aliyetoroka gerezani mbaroni tuhuma za ubakaji unyang'anyi. Habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi sekondari wabuni taa kuboresha uvuvi. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapya tume ya Jaji Lila, mahakama ya amuru wajumbe watangazwe gazetini kwa kushindwa kufika mahakamani jana. Ni shauri lililofunguliwa kupinga tume hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Vuguvugu la mgomo madereva wa malori, habari katika ukurasa wa 18. Bandari kavu, miongoni kati ya madai ya madereva ni kutaka bandari kavu zote zilizopo Dar zihamie Kwala. Mshahara, suala lingine la madereva ni viwango vya mishahara, wakitaka kima cha chini kiwe shilingi milioni 1 kutoka 350,000 ya sasa. Nukuu ya Shaban Dede, mwenyekiti wa TLDTA, ikisema tulipendekeza madereva walipwe mishahara kwa dola kwa sababu sehemu kubwa ya safari zinahusisha matumizi ya fedha za kigeni. Mapendekezo yetu yalikuwa dereva alipwe angalau dola za Marekani 500 kwa mwezi na malipo ya safari yawe dola 600. Baba Levo agusia faida za upinzani imara. Maridhiano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Safari ya Msusa ilivyoacha alama wadau wa mlilia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 19. Ingizo jipya kidato cha tano na ufundi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Chadema msajili walivyopeana makavu da, wakati ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikisema haikionei chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629 0766205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka, ya kitaalamu na ya kuaminika.
Gazeti Majira lenyewe limeandika wanafunzi zaidi ya 246,000 wachaguliwa kidato cha tano, wengine vyuo vya ufundi kwa mwaka 2026. Serikali yatoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali. Habari kamili soma katika ukurasa wa 4. Kilio wananchi wakibomolewa nyumba kata ya Kigombe, habari katika ukurasa wa 4. Heifer International yaangazia mafanikio sekta ya maziwa, habari katika ukurasa wa 2. Msigwa bwawa la Kidunda ni mradi wa kimkakati, habari katika ukurasa wa 4. Kihongosi akagua mradi wa chujio wa bilioni 1.1, habari katika ukurasa wa 3. Brela yapongezwa kwa kusaidia wafanyabiashara, habari katika ukurasa wa 2. Marekani ishambuliwa Iran tena, habari katika ukurasa wa 19. IBPM na umuhimu wake kiafya, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika laini mpya za simu za watoto zaja baada ya kugundua katika kila watoto 100 wenye umri wa miaka 12 hadi 17 nchini 67 wanatumia simu janja. Serikali imeamua kuja na laini hizo kwa ajili ya usalama wao mtandaoni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Hotuba ni katika ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19. Na kwa Waziri Dorothy Gwajima ikisema jambo la kutisha si kuwapo kwa changamoto hizi pekee, bali ni pale jamii inapoziona kama hali ya kawaida. Hapa ndipo taifa huanza kupoteza mwelekeo wake wa maadili. Serikali imeweka mkazo katika kuimarisha familia kama msingi mkuu wa malezi na makuzi ya watoto. Hoja tatu za tikisa ziara ya Mwigulu Singida, habari katika ukurasa wa 2. Wimbi la migogoro ya ardhi, madai ya ubadhirifu wa fedha za umma na changamoto za upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya imejitokeza kuwa miongoni mwa kero kubwa zilizotawala ziara ya siku mbili ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba katika halmashauri ya Manyoni Itigi Ikungi mkoani Singida. Msajili wa vyama atoa Chadema na hoja nyeti, habari katika ukurasa wa 5. Wadau washinikiza sheria mpya kudhibiti tumbaku, habari katika ukurasa wa 5. Daktari bingwa aonya matumizi ya vitunguu saumu wenye presha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mradi wa maji waleta matumaini waathirika maporomoko Hanang, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Jamhuri lenyewe limeandika rungu la Marekani, maseneta wawasilisha muswada wakilenga kuiwekea Tanzania vikwazo, waweka masharti demokrasia imarishwe, kesi ya Tundu Lissu ufutwe. Dr. Slaa asema taifa halitaathirika ila watu binafsi. Mnyika ataka orodha viongozi kuwekewa vikwazo iongezeke. Balozi Kombo azungumza bungeni akiwaasa wa Tanzania kuwa watulivu, habari katika ukurasa wa 2. Mafao EAC yaongezeka vya kutisha, thamani yake yapanda kutoka shilingi milioni 114 mwaka 1987 hadi shilingi bilioni 32 mwaka 2026. Waliokwamisha malipo bainika, Jamhuri likizinasa barua zao mbalimbali. DC mmoja tajwa kutumia jina la rais kudhurumu mali ya mstaafu Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama yaingilia sakata la Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Jinsi majungu ilivyompandisha cheo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Tunahitaji barabara bora, uchumi wa kisasa, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili imeandika tusijipime mbavu na Marekani, tuzungumze, habari katika ukurasa wa 7. Kila la heri Serengeti Boys, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa 2. Gazeti Uhuru kweli daima lenye limeandika kiongozi awashukia viongozi wenye kiburi, habari katika ukurasa wa 2. Matumizi ya simu janja janga jipya kwa watoto, wabunge wacharuka, washtushwa na kasi ya momonyoko, waitaka serikali kuchukua hatua madhubuti, habari katika ukurasa wa 2. 74,000 wachaguliwa elimu ya ujuzi 2026, habari katika ukurasa wa 2. Wauguzi wapona Ebola, habari katika ukurasa wa 2. Vikundi vya wanawake vyakopeshwa bilioni 136. Bunge limeelezwa mwenendo wa utoaji mikopo ya asilimia 10 unaridhisha, ambapo hadi hivi sasa bilioni 136 zimetolewa kwa vikundi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Afungwa miaka 30 kwa kumbaka mtoto jalalani, habari katika ukurasa wa 9.
Waziri awachana wapiga fitina kazini, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi ninalo mikononi mwangu, lenye limeandika serikali kuimarisha mifumo ya kidijitali, wenye viti wa bodi wahimizwa kusimamia uwajibikaji, habari katika ukurasa wa 3. Ridhiwani akemea waajiri wanaobagua watumishi, habari katika ukurasa wa 6. Wawakilishi wataka ulinzi mkonga wa taifa, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Dimo ahimiza umoja CCM ikielekea kwenye uchaguzi, habari katika ukurasa wa 2. Mashambulizi vituo vya nyuklia hayakubaliki IAEA, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa nikuwekea habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika mishahara Simba usipime, habari ni katika kurasa za ndani. Habari picha ikipambwa na wachezaji wa Simba Sports Club 6 za juu. Yanga anaongoza na alama 60, Simba ya pili na alama 58, Azam ya tatu na alama 52, Singida Black Stars ina alama 41 katika nafasi ya 4, JKT Tanzania ina alama 38 katika nafasi ya 5, TRA United ina alama 37 katika nafasi ya 6. Ratiba ya Simba ni Juni 14 Simba dhidi ya Pamba Jiji, Juni 17 ni Mbeya City dhidi ya Simba, Juni 20 ni Simba dhidi ya Coastal. Yanga yafuata striker Mkenya, habari katika ukurasa wa pili. Azam FC yafanya vikao na Ibenge. Ibenge ni mmoja kati ya makocha bora Afrika akiwa amefanikiwa kutwaa ubingwa wa michuano. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Bado siku 9 kuelekea kombe la dunia, undani wake ni katika ukurasa wa 8. Rekodi heshima hii leo saa 4 usiku ni fainali ya AFCON Under 17 Tanzania dhidi ya Senegal. Mashabiki 22,000 watashuhudia mchezo huo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika kirafiki leo Jumanne ni Wales dhidi ya Ghana saa 3 na dakika 45 usiku Cardiff, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo limeandika Serengeti Boys kuandika historia AFCON Morocco leo. Ndege ya Rais Samia ondoka na kufuata. Mgosi asifu usajili bora Simba Queens. Fei Toto aachwa Stars ikienda Marrakesh, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Uruguay ya mtosa Suarez, habari katika ukurasa wa 22. Msangi kuchezesha fainali kombe la dunia walemavu, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, lenye limeandika ni fainali ya Watanzania, Serengeti Boys Senegal kivumbi leo, wa Morocco watoa neno, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Stars yazifuata Uganda Rwanda, habari katika ukurasa wa 19. Iraola kuchukua mikoba ya Slot Liver, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Mgosi ya mwagasiri ubingwa Simba Queens, habari katika ukurasa za ndani. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima.